Sema amen. Ukijua hilo unaweza ukajua namna gani ya kumshukuru Mungu. Vijana walikuwa wanacheza hapa na mimi nilikuwa najisikia raha kwamba kweli Mungu ametupendelea. Bwana asifiwe sana. Na kama ni mfuatiliaji unaweza ukawa unafuatilia na nchi zingine namna zinavyoendelea. Kuna nchi tunavyozungumza hawaruhusiwi kusimama kukusanyika kama hivi tunavyokusanyika sisi. Wamekaa tu, kila mmoja yuko nyumbani mwake, kila mmoja anafanya anavyojua yeye. Lakini sisi leo wametupa nafasi ya kukusanyika na kuwafanyia mahafali vijana wetu. Mithali 29 mstari wa 18. Mithali 29:18. Dakika chache tu, hatujaja kuhubiriana ila tunakumbushana tu. Mithali 29 mstari wa 18, kama una smartphone unaweza kufungua pale. 18, Biblia inasema hivi: pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Biblia inasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Tunavyoona hili jengo tumekaa hapa lilianza kwanza kwenye wazo, kwenye wazo, lilikuwa ni wazo la mchungaji. Yaani unavyoona hapa tumekaa, mlango uko pale, mwingine mlango uko pale, mlango uko pale, mwingine kuna spika hapa, namna madhabahu imekaa hivi. Lilikuwa ni wazo la mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Lilikaa kwenye maono, na alipopata maono alitengeneza mazingira ya kuendelea mbele, haijalishi kuna changamoto za aina gani, kwa sababu alikuwa na maono mchungaji. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo maono yanasababisha mtu aendelee mbele hata kama kuna changamoto za aina gani. Bwana asifiwe sana. Hata kama kuna changamoto za aina gani, maono yanakusababisha wewe usikate tamaa. Hata watoto wetu tunaowaona hapa leo, wazazi wamesema wana changamoto za ukosefu wa fedha za kurekodia, wana maono ya Injili. Na kwa sababu wana maono ya Injili, kwa zile 200 mnazowapa, sio kwamba hawana fedha kabisa. Fedha inawezekana wanazo. Umempa 300 kwa ajili ya kula muogo, anakula 100, 200 anaweka kwenye Injili, kwa sababu wana maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya hawa watoto wazuri, wana maono mazuri, na kwa sababu wana maono wanajizuia na vitu vingine visivyofaa. Kwa hiyo wazazi na walezi, Mungu awasaidie sana kwa ajili ya watoto wenu hawa na watoto wetu hawa. Tukiendelea kuwalea na kuwahamasisha, kuna mahali Mungu atawapeleka pazuri, na kuna siku tutakula matunda yao. Bwana asifiwe sana. Leo inaonekana tu kama vile bado wana kama vile mzazi unaumia kila siku unatoa fedha, lakini kesho ipo ambayo mzazi utafurahi. Naongea na wazazi mau huku, naongea na wazazi, tupungiane mkono hivyo wazazi. Leo mzazi utaonekana kama unapata shida, lakini kesho mtoto huyu leo ambaye tunamuaga mahali hapa utamfurahia, utafurahia matunda. Na hatuwaagi hapa watoto wetu waishie hapa, hapana. Tunawaaga watoto wetu waendelee mbele. Bwana asifiwe sana. Na wachungaji wako hapa, mara baada ya hapa watawaombea. Lakini tu niseme kitu kimoja. Watoto wetu wanapotoka hapa wanaenda vyuoni, wengine watatoka hapa wataenda chuo, wengine watatoka hapa wataenda advance. Yote yanawezekana. Kule wanakoenda kuna changamoto nyingi sana. Bwana asifiwe wazazi. Nataka niongee na wazazi leo. Bwana asifiwe wazazi. Kuna changamoto nyingi sana. Tunapata changamoto sana. Mimi pia ni mratibu wa CASFETA. Tunapata changamoto nyingi sana. Mtoto anatoka ameokoka vizuri, atanisaidia mwenyekiti wa wilaya hapa. Mtoto anafika chuo, tulitegemea kabisa kipindi huko olevo alikuwa vizuri, anashangilia na msifu Bwana. Anapofika chuoni, huyu mtoto ambaye tulitegemea inawezekana akawa msaada kwa wengine, mtoto anapotea. Na nilikaa nikafikiria sababu ni nini. Nilikuwa najaribu sana kufikiria hivi sababu huwa inakuwa ni nini. Nikagundua kumbe wazazi, mtoto anapokuwa shule wanakuwa naye karibu. Anapoenda chuo wanafikiri kwamba ameshakuwa mtu mzima anaweza kajiongoza, jambo ambalo sio sawa. Naongea na wazazi.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.